Odi. Odi.
Karibu. Karibu nakuja. Karibu.
Mimi nimekuja hapa, nimekuja kumuulizia kijana mmoja, ni mgeni mgeni hivi. Nimesikia anakaa huko.
Wewe kijana, kuwa makini. Unatafuta sana. Jana? Mimi naishi mwenyewe hapa.
Mimi nimeambiwa kuna kijana mgeni. Na amefikia umri unapokaa. Sasa unaposema kijana kushangaa, yaani unanishangaza.
Sia bro, mimi hapa ni nyumbani kwangu na ninaishi mwenyewe. Sina mgeni yoyote. Kwani umeambiwa na nani? Na wewe kijana unamtakia nini?
Kwa hiyo una hakika kabisa hapo unaishi mwenyewe?
Yaani really niko mwenyewe kabisa, sina mtu hapa.
Unaishi mwenyewe kabisa?
Sure yani.
Kweli kabisa.
Sasa basi nikudanganye nini tusaidie nini? Mimi na tunafahamiana. Hatuna utani mimi na sasa nikudanganye nini sasa?
Au basi. Kwa heri.
Ah, wasalimie. Sibala heri. Lunes huyo. Sasa nitatia matatizo. Lunes. Lunes.
Kwa mwanangu naona brown. Ah, kwa kuna hela kinyama mwanangu. Kuja pale nifanye mpango sasa hapa niwe na hela kama zao. Sasa sijui nazipataje. Yaani hapo unanishauri vipi?
Mimi tu hapa cha kukushauri mwanangu. Kwa mtaa fulani hivi anaishi hapa mitaa kata, anaitwa Mganga Mangosa. Yaani pale ukimfuata yani kila kitu anakuwekea mambo fiti.
Yaani anaekeaje sijaelewa, anaekea kivipi?
Sasa kufanyia mazaga mazaga pale. Yeye ni mganga.
Yaani kwa nikienda pale ndio nisaidia mimi nikapata hizo hela.
Yaani chapu tu.
Hana gharama.
Ah, gharama yake ni ndogo sana tu. Ila yani hiyo ni lazima tu, unaenda tu pale, unampa sadaka, unamwelezea mambo yako yote.
Maeneo gani hapo?
Hapa mitaa tu ya katikati tu hapo.
Sasa kama vile pale nyumba namba 22 hivi. Ah, basi tamtafuta.
Wasema nini? Yaani mchongo wako ukifanikiwa, unikumbuke basi mimi jamaa wako.
Ah, lazima tuishow, sio tena. Lazima tukale bata pamoja nini tuingie, kwa sababu hela nitakuwa nao mengi sana. Kwani ile shida ndogo ndogo zitakuwa hamna. Cha msingi tu mganga nisaidie, mambo yote yatakaa fresh.
Hapo hamna noma kabisa.
Basi ndio hivyo, nataka tu nishauri hivyo. Mimi nitaenda kumcheki huyo mganga nimuelezee matatizo yangu. Kama atanielewa, anaweza kunisaidia, basi mimi nitakujulisha. Basi poa bana, baadaye. Acha mimi niingie mitaa kati hapo.
Haina shida. Utanikuta tu hapa hapa.
Basi fresh.
Tunataka marejesho. Dida, vipi kazi yako imeendaje? Mkuu,
Nimefuatilia hadi anapoishi yule kijana, lakini kwa maelezo yao anasema yule kijana aishi pale.
Dida, umekuwa mzembe kiasi gani? Kazi zetu haziendagi kimakosa. Yule kijana anaishi pale pale.
Mkuu, nimemuulizia sana lakini nimeambiwa aishi pale.
Asi takuwa anaishi wapi? Inaonekana nyinyi mnachezeana mchezo nyinyi. Kijana yuko pale pale. Eza kuna mmoja ashaenda kumpa taarifa.
Sawa mkuu. Awamu hii sitosikiliza maneno ya mtu, nitaingia moja kwa moja hadi ndani.
Vizuri sana. Wolf, vipi? Vijana wote ushakamua damu?
Ndiyo mkuu. Nimeshakamua vijana wote damu, ila amebakia kijana mmoja kwa sababu ya kikao cha dharura.
Vizuri sana. Kamalizie huyo kijana kumkamua hiyo damu. Na nyie wengine nendeni mkaendelezee na hiyo kazi. Marejesho mlete jioni. Sawa sawa? Ndio mkuu. Vizuri sana. Shenzi kabisa. Vijana wanaanza kuzingua katika kazi. Hapa lazima nipambane. Maana damu zinahitajika za kutosha.
Simba atanipotezea tu mimi muda wangu. Acha niite Mengi aendelee naye, mimi nikashirikiane na yule kijana mwingine. Mengi.
Niambie kuna issue gani hapa?
Hebu kamshughulikie kwanza Kisimba, nimemuona hapa. Ila mimi sina muda wa kumfuatilia yeye kwa sababu nataka kwanza nikamdhibiti yule kijana mwingine.
Basi hakuna shida.
Poa.
Bila wasiwasi mkuu, nakuja sasa hivi. Una bahati nimeitwa, ningekuua kuna liki zako. Ningekuua wewe, nyoko bahati yako.
Sasa wewe dada utikisa kwa makusudi nini? Mwanangu. Yaani katika weekend mbaya, mbaya. Hii hapa ya kwanza. Asubuhi picha ninaanza, nagongewa mlango nadaiwa. Leo hiyo. Yaani picha ninaanza nadaiwa. Sijakaa vizuri baada ya deni nini akaja mshikaji wangu hivi katoka likizo, si unajua Jumamosi katoka mbali huko, kaja akanitembelea, anafika tu picha ninaanza. Kaenda kuchokoza danger zone. Kaenda baba. Kaenda danger zone, kaliamsha huko yani mpaka sasa hivi. Usiku umeingia nasema hatari.
Hivi danger zone.
Hey.
Afu napasikiaga. Nasikia tu ni hatari mwanangu.
Yaani nakwambia mwanangu ni balaa. Sasa imefika jioni nashika mashati.
Sasa vipi?
Fresh kama karo.
Basi poa, mimi
Poa baba. Umesikia bwana? Goli ikawa ni balaa. Lakini namshukuru Mungu jioni. Sasa sijui Jumapili yake itakuwaje.
Sasa mwanangu, acha hiyo, umesikia? Cheki na mimi mwenyewe imekuwa mbaya kishenzi. Yaani naenda shule pasa hajanipa hela yani. Yaani mpaka shida kuelewa, afu ananiambia eti oh mimi nakupa hela jero tumia 50. Mwanangu, yaani shida kuelewa.
Kwa mpaka leo hela hujalipia.
Yaani wewe acha. Yaani sasa kuongea.
Bora mimi bwana. Wewe ushalipia hela?
Hamna, mimi mwenyewe nilijaribu kumuomba father na kabla niletee maendeleo, mara namuomba aniletea miayusho. Sasa mwenyewe hapa niko nawaza sijui je tatu nitendaje hapa.
Yeah, tuombe Mungu tu.
Ah, mwanangu pole sana.
Jumamosi hapa imeisha. Subiri Jumapili. Lakini mimi niko nawaza kama kesho nita survive. Niombe dua mwanangu. Kule sio pazuri. Tuwaieni watu kaoge.
Twai mwanangu, twai.
Mwanangu.
Oh, Mr. Jim.
Naam.
Ah, mambo vipi baba?
Safi bwana. Da.
Kai, nimetoka zangu toi hapo.
Toi?
Eh, toi.
Yaani napendaga matoi baba yale nilikuwa napenda baba kwake nileteaga. Na
Amen.
Simaanishi toi mdoli, maana najua ni mdoli. Toi kifupisho cha toilet. Umeona?
Nikajua hata toi mdoli kumbe toilet.
Ya.
Yaani iko hivi. Zamani palikuwa bahari mlago mtumu ndalo pondo spoko.
Eh? Umeniacha kidogo, umeniacha.
Hauelewi nini? Zamani wakati sisi tunacheza vyombo na marehemu bibi yako. Palikuwa bahari mlago mtumbu ndalo pondo spoko.
Ngoja.
Bahari mlago mtumbu ndala upondo spoko.
Bahari ndolo mtumbu spoko.
Hapana.
Haya, ngoja kwanza, hiyo inamaanisha nini kwanza?
Yaani zamani kwa watu ni wafupi. Yaani bahari ukubwa wake kwa ni mlago. Alafu mtumbu ni ile ndala kanda mbili. Upondo sasa ni spoko. Kwa hiyo tunaita bahari ndala mtumbu.
Nini?
Sasa Bernard. Sikia sasa mwanangu, unajua nini? Ngoja mimi niende nikanyoe. Nikashevu.
Ah, wanakunyoa?
Naenda saluni pale. Wananishevu.
Ah.
Wanaita
Shaving machine.
Cutting hair.
Twende.
Oya.
Oh.
Ngoja mimi nikapunguze nywele kidogo maana lakini na kashibe hapo. Ya kwanza
Ujipoze.
Hapo nyama. Hivi nywele zishakuwa nyingi hizi.
Ya, karibu sana mwana.
Asante, asante.
Yeah, karibu sana, karibu sana, karibu.